Mimi kuimba signal za kiongozi ya muoni.
It's so good to see each of you again this morning.
Inapendeza pia kama kila mmoja wenu atakaa tena asubuhi ya leo.
And we come here in the name of Jesus Christ,
Tunajua wote tumekuja hapa ni kwa jina hilo moja la Yesu Kristo,
our King of Kings,
Mfalme wa falme, Bwana wa mabwana,
our Lord of Lords, and the one who is coming back for us.
huyu ambaye baadaye anarejea kwa ajili yetu.
Amen.
Amen.
Back at this session, fix your eyes on Jesus.
Tunakorejea sisi ni kwenye somo letu lile tuliloanza nalo jana, linalosema nini? Linasemaje?
And what did Jesus say?
Yesu anasemaje?
Jesus said, apart from me, you can do nothing.
Amesema pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya jambo lolote.
You can do nothing apart from Jesus.
Hamwezi kufanya jambo lolote pasipokuwa na Yesu.
I can do nothing apart from Jesus.
Binafsi siwezi kufanya chochote nisipokuwa na Yesu.
If that's true, then how do we stay connected to Jesus?
Na unaona hiyo inakuhimiza kuona ni jinsi gani ilivyo muhimu wewe kushikamana na Yesu.
And that's what this whole series is about.
Na ndicho tulichosema kwamba vipindi vyetu hivi na mtiririko wetu wa masomo yetu yatahusiana na mada hiyo,
So we'll know exactly how to keep this connection day in and day out.
ili tuweze kujua na namna gani kushikilia kabisa muunganiko huu usiku, mchana, jioni na wakati wote.
And then God can do whatever he wants to through our lives.
Kwa hiyo hapo sasa ndipo Mungu anaweza kutenda lolote anataka sisi tulifanye maishani mwetu.
What did Paul say?
Anasemaje Paulo?
I can do all things through Christ who strengthens me.
Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
The first session was on the Word of God.
Kipindi cha kwanza kilichofuata ilikuwa ni neno la Mungu.
This session is on prayer.
Sasa hiki kipindi tunachokwenda nacho kinahusu maombi. Sema maombi. Maombi. Sema maombi. Maombi. Unaniangalia afu unasema maombi. Maombi. Yule hata niangalia anaandika nimemuona.
If I could look at this little picture just one more time.
Kama nikirudia tena kuangalia picha yangu hii kwa mara nyingine,
I want this picture to be forever in your minds.
nataka yaani picha hii daima iwe akilini mwako.
Again, the cross represents Jesus.
Msalaba unamwakilisha Yesu.
This little man represents us.
Kapicha ka mtu haka kanatuwakilisha sisi.
When the connection is right,
Na hapa ni kwamba wakati mahusiano yetu yako vizuri na Mungu,
when we're relating right,
wakati tumeunganika vizuri na Yesu kwa msalaba huu,
God does mighty things through us.
Mungu anafanya mambo makubwa kutupitia sisi.
But you break this connection,
Lakini kama utauvunja uhusiano huu,
and it will stop whatever God's trying to do through your life.
haya yote ambayo Mungu anatamani kufanya kwako anayasimamisha.
Is that true?
Je, ni kweli? Je, ni kweli?
Many of you have experienced that already.
Okay.
Many of you have experienced that already.
Naamini wengi wenu tayari mmeshapitia mambo kama haya na mna uzoefu nayo.
Amen.
Amen.
And again, for 14 years, I was just praying, God, how the command is fix your eyes on Jesus.
Kwa miaka kama 14 binafsi nilikuwa najaribu kuomba Mungu na najaribu kutafuta ufunuo. Maana agizo ni kwamba elekeza macho yako kwa nani? Kwa Yesu.
And just praying and calling out to God. God, how do I fix my eyes on Jesus?
Nikawa ninaomba kwa miaka 14 kwamba sasa Mungu, hebu nifunulie andiko hili, nifunulie maneno haya. Na nawezaje kuelekeza macho yangu kwa Yesu?
So these lessons came out of that 14 years of just praying and asking God.
Na ndipo mtiririko wa masomo haya yaliendelea kunijia nikiwa naendelea kumuomba Mungu, naendelea kumuomba Mungu, naendelea kumuomba Mungu.
The second session is prayer.
Kipindi kinachofuata sasa baada ya neno la Mungu ni maombi. Sema tena maombi. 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 Mwambie jirani yako maombi. Huyu hata hajakuambia, anaangalia tu kitabu.
My guess is you have many stories to tell about God answering prayer.
Ninahisi lazima una shuhuda nyingi zinazoonyesha kabisa namna gani Mungu anavyojibu maombi.
When I was 22 years old,
Nikiwa na umri wa miaka 22,
when I was a little boy, my parents took me to church.
nikiwa bado mdogo, wazazi wangu walinipeleka kanisani.
But when I got older to teenage years, I started hanging around with friends doing the wrong thing.
Lakini sasa nilipoanza kukua na kufikia ujana, nikiwa na ufahamu sasa, nilianza kuungana na makundi ya wenzangu, nikajikuta ghafla na mimi nimeanza kutenda mambo ambayo si mazuri.
At first, it wasn't anything real bad. I wasn't going to church.
Si kwamba nilikuwa nafanya maovu sana kivile, lakini haswa ni kwamba sikuwa natamani kwenda kanisani na sikuwa naenda kanisani.
But over time, they started doing more and more bad things.
Sasa kwa kadiri nilivyozidi kuwa mbali na kanisa, ndivyo nilivyozidi kujikuta naanza sasa kutenda mambo mabaya, naingia kwenye maovu.
And that's the way sin works, isn't it?
Na ndivyo dhambi inavyotenda kazi jamani, si ndio?
It never stays the same.
Kwamba dhambi ikishaanza kufanya kazi ndani yako baada ya kumwacha Mungu au kuacha njia ya Mungu, huwezi kubaki kama ulivyokuwa.
And my life started drifting
Matokeo yake sasa maisha yangu yakaanza kuyumba na kuacha mwelekeo.
farther and further away.
Nikajikuta ninaenda mbali kabisa na uhusiano wangu na Mungu. Nimemwacha Mungu mbali.
Several of my very best friends are dead from those days.
Hakika wengi kati ya marafiki zangu ambao tulikuwa nao katika rika letu hilo walifariki.
But I had a mother that never stopped praying.
Lakini nilikuwa na mama ambaye hakuacha kamwe kuniombea.
One day Jesus changed my heart.
Na siku moja Yesu akaubadilisha moyo wangu.
My life has never been the same.
Na tangu Yesu aliponibadilisha moyo wangu, maisha yangu hayakubaki kama yalivyokuwa.
Going the wrong way, doing the wrong things,
Kwenda katika njia zisizofaa, kufanya mambo maovu,
totally under the control of Satan.
kwenda nikawa ninaishi chini ya utawala wa shetani.
One lady never quit praying for me.
Lakini yupo mama mmoja ambaye hakuacha kamwe kuniombea.
God totally changed me.
Na kwa ujumla kabisa Mungu akanibadilisha.
Later called me into the ministry.
Na baada ya hapo akaniita kuanza huduma.
I've seen God do so many things across the nations.
Nimeona Mungu akifanya mambo makubwa kwa kadri ninavyotembelea mataifa tofauti tofauti.
Hundreds and even thousands coming to Jesus.
Nimeona maelfu kwa mamia ya watu wakija kumpokea Yesu na kumpa maisha yao.
Teaching pastors for the last 12, 14 years.
Nimeona walimu, wachungaji wakimkabidhi Yesu maisha yao kwa zaidi ya miaka 14 sasa.
Because my mother never gave up.
Lakini mama yangu kamwe hajawahi kuchoka.
I've seen God answer so many prayers now in my life in the years that followed.
Nimeona Mungu akijibu maombi mengi sana maishani mwangu tangu nikianzia umri wangu huo wa ujana mpaka hivi ninavyosema hapa. Mungu amekuwa akijibu maombi mengi na nina uhakika huo.
I'm giving you a subject that's very dear to my life and my heart.
Kwa hiyo ninapozungumzia mada hii ya maombi, ninakupeni mada ambayo mimi nimeiona uzito wake na umuhimu wake maishani mwangu.
I don't care the problem.
Sijali ni matokeo kiasi gani nilikutana nayo.
I don't care how big the problem is or the situation.
Sijali tatizo ni kubwa kiasi gani au hali inachanganya kiasi gani.
Our God is bigger.
Mungu wetu ni mkuu.
And when He comes through, He's got something so far bigger and better than what we could ever come up with.
Na anapokuja yeye kutamalaki, anafanya mambo makubwa zaidi ya vile unavyoweza kufikiria.
Amen.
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 Leo wameanza kujibujibu kidogo kule. Nadhani kuna mmoja alikuwa amehamia kule.
There are several types of prayer.
Na najua kuna aina nyingi za maombi.
I would call this prayer an emergency prayer.
Kuna aina ya maombi tunayoita maombi ya dharura.
Peter took his eyes off of Jesus and he started sinking.
Petro alipobadilisha macho yake kumtazama Yesu, ndipo alipoanza kuzama.
That's an emergency prayer.
Kwa hiyo hapo alifanya maombi ya dharura.
Lord, save me.
Yesu nisaidie.
There's another type of prayer. I call it a crying out prayer.
Na kuna maombi mengine anasema maombi ya kumlilia Mungu.
Maybe an example of that is your child is sick.
Na labda moja ya mfano huo ni wakati ule ambao mwanao anaumwa.
The doctors can't help them.
Wakati ambao anakuwa anahitaji msaada wa dokta.
And for days you're just calling out to God, say, God, heal my child.
Wakati huo sasa unajikuta wewe mwenyewe unasimama kama baba, unakaa unamlilia Mungu. Mungu mponye mwanangu, Mungu Baba mponye mwanangu.
There's a thank you prayer.
Na kuna maombi ya shukrani.
You've been praying and then God comes through.
Ulikuwa ukiomba, sasa Mungu amejibu.
It's always good to stop right there and just say, thank you, thank you, thank you.
Ukishaomba na Mungu amejibu, basi maombi unasitisha hapo na unaweza kumwambia Mungu asante, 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 asante.
When God moves across the nations, that's what God's people always did.
Kama wakati Mungu anatembelea mataifa mbalimbali, hicho ndicho kinachokuwa kinaendelea.
The prayer we're going to look at today is more of a daily prayer, that time between you and God, that you meet with God.
Lakini maombi, mada ya maombi tunakwenda kuzungumzia leo ni yale maombi ya siku kwa siku. Maombi ya siku kwa siku ambayo wewe unatenga muda wako kuzungumza na Mungu.
True prayer takes two things.
Maombi ya kweli yamebeba mambo mawili.
Prayer takes passion.
Kwanza, maombi yamebeba ule msukumo wa ndani.
There needs to be this boiling passion for God
Yaani unakuwa na ule msukumo wa ndani uliomaanisha kabisa.
and whatever you're praying for.
Haijalishi unaombea nini.
The other thing is prayer takes time.
Lakini pia maombi yanachukua muda.
My favorite definition of prayer over the years is just simply this.
Mimi ainisho ninalolipenda sana kuhusu maombi kwa miaka kadhaa hii inayohudumu inakuwa hivi.
Prayer is just time with God.
Maombi ni muda pamoja na Mungu.
Passion.
Ule mzigo, wito ulioko nao, msukumo.
James 5:17.
Ukisoma Yakobo ile sura ya 5 mstari wa 17.
Elijah was a man with a nature like ours,
Eliya alikuwa ni mwanadamu sawasawa na sisi, lakini aliomba kwa bidii
and he prayed fervently that it might not rain.
ili mvua isinyeshe.
And it did not rain for 3.5 years.
Na kweli haikunyesha kwa muda wa miaka 3.5.
Do you remember where we started out? We were talking about Elijah meeting with Jesus and how he couldn't do nothing.
Unakumbuka tulipoanza kusema Eliya alipokutana na Yesu, si ndio? Alifanya makuu, lakini alipomwacha hakuna kilichotokea.
I find it interesting that Scripture specifically says Elijah prayed with passion.
Unaona, ninachokigundua hapa ni kwamba maandiko yako wazi, anasema Eliya aliomba kwa kumaanisha, aliomba kwa kujali.
And a little bit later, we're going to study a prayer of Moses.
Na baadaye hapo mbeleni tutakwenda kujifunza maombi ya Musa.
Those two men who couldn't do anything on their own,
Tunakumbuka kwamba hawa watu wawili wote ni watumishi wa Mungu, lakini hawakuweza kufanikisha lolote kwa nguvu zao wenyewe.
Elijah and Moses.
Huyu Eliya na Musa.
But when God was with them, they did incredibly great things.
Lakini Mungu alipokuwa pamoja nao walifanya mambo makubwa. Amen.
Hebrews 11:6.
Tukienda Waebrania ile sura ya 11 mstari wa 6
And without faith it is impossible to please God,
inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
because those who come to God must believe that He is,
Maana wote wanaomjia Mungu
and that He is a rewarder of those who diligently seek Him.
lazima waamini kwamba yeye yupo na kuwa atawapa thawabu wao wamwaminio.
You see that passion in those verses.
Unaona kuna ule msukumo ndani ya mistari hii.
There's a passion. There's got to be a passion.
Huo ni msukumo wa kimungu.
It takes time.
Inachukua muda.
Anyway, there was a mighty revival started in this village in Canada.
Ilikuwa kinazungumzia tukio moja kubwa la uamsho uliowahi kutokea huko Canada.
Bill McLeod was the pastor of the church where that revival started.
Bill McLeod alikuwa ni mchungaji wa kanisa mojawapo ambako Jirani na maeneo ambako tukio hilo lilikwenda kutokea, na huyu mmoja wapo alikuwa anasomea huko.
And this is a quote from Bill McLeod.
Sasa huu ndio ulikuwa wito kutoka kwa huyo mwandishi Bill McLeod.
He said, if my church knew how much I prayed, they would have fired me.
Kama kanisa hili ninaloliongoza wangefahamu ni kwa kiwango gani ninaomba, naamini wangenifukuza nisiwe mchungaji wao.
And it wasn't how little he prayed, it was how much time he prayed.
Yaani haikuwa na maana ya udogo wa maombi aliyokuwa anaomba, lakini ilikuwa ni muda gani alikuwa anatumia kwenye maombi, ndicho alichokuwa anamaanisha.
This is a quote from Martin Luther.
Kwa hiyo hapa upo wito kutoka kwa Martin Luther.
And he lived 500 years ago and
Huyu aliishi kama miaka 500 iliyopita nyuma huko, na Mungu alimtumia kwa kiasi kikubwa.
was mightily used by God. This is what he said.
Yeye alisema hivi,
He said, the more things I have to do during the day,
kadiri mambo yanavyozidi kuwa mengi katika siku nzima,
he said, the more time I need to pray in the morning.
ndivyo ninavyotakiwa kuwa na muda wa kutosheleza kuomba asubuhi. Maana yake ni nini? Huyu Martin Luther nadhani wote tunamfahamu, si ndio? Ni nani? Mwanzilishi wa kanisa la Lutheran. Maana yake ni kwamba, labda nikupe historia kadogo tu. Huyu Martin Luther ndio mmojawapo kati ya watu walioanzisha Uprotestanti, si ndio? Maana alikuwa ni Mkatoliki, lakini ndio watu walio challenge Katoliki kwamba kuna vipengele vingi vya Biblia ambavyo waliviona wao sahihi, lakini Katoliki haikuvifanya. Katika kule kuhoji kuhoji kuhoji, ikawa swali, wakafukuzwa kutoka Katoliki, wakaitwa waasi, si ndio? Wakaitwa waasi, ina maana wa Maprotestanti. Ndiko tuliko sisi wote, na TAG na nini na EAGT na Baptist, wote tumo humo kwenye fungu la nini? La waasi kwa mujibu wa Katoliki. Sawa? Sasa yeye kilichomsaidia ni kwamba alikuwa amesimama kwenye neno Biblia, na ndio hata alipotaka kuhukumiwa alikuwa anataka sema mimi niko tayari kuhukumiwa, lakini hukumiwe kwa kile nilichokifanya kinyume na Biblia. Walipotafuta ni wapi alipokosea hawakuona, akaachiwa huru. Si ndio? Ndio mwanzilishi sio tu wa Lutheran, lakini movement ya Protestanti ni huyo. Sasa yeye anasema kama una mambo mengi ya kufanya siku nzima, ndiyo yatadefine, yatakamilisha ni muda gani unatakiwa uombe asubuhi kabla ya kuamka. Umeelewa vizuri? Yaani kama una majukumu mengi ya kufanya mchana, kadhalika asubuhi lazima uombe sana. Una majukumu machache kwa siku hiyo, unaweza ukaomba kidogo. Hiyo ni kauli ya nani? Ya Martin Luther. Yeah.
Amen.
Amen.
There's a ministry in the United States called Christian Union.
Kuna huduma moja kule Marekani inaitwa Umoja wa Kristo.
Their ministry is to some of the oldest universities in the United States.
Na hiyo ndio shirika mojawapo ambalo limemiliki baadhi ya vyuo vya zamani sana kule Marekani.
These are some of the most expensive universities to go to.
Na hivyo ndivyo vyuo ambavyo ukitaka kwenda kuvisoma, yani vina gharama mno, yani ni ghali, kwa sababu ni vyuo ambavyo vina sifa kubwa.
And if you can imagine, there's not much interest in Jesus there.
Lakini ukiangalia vizuri utakuta wao hawana umuhimu sana walioweka kwa Yesu.
But this man who leads the ministry,
Lakini hawa wanaoongoza huduma hiyo,
God spoke to him one day.
Mungu alizungumza naye siku moja.
God said, I want you to pray 2 hours a day.
Akamwambia, sikiliza, nataka uombe kwa takriban masaa 2 kwa kila siku.
God said, anybody who works in your ministry is to pray 2 hours a day.
Na akamwambia na kila mmoja anayefanya kazi kwenye huduma hiyo lazima achukue hatua ya kuomba masaa yasiyopungua 2 kila siku.
And there's hundreds of people coming to Jesus in those campuses.
Na hapo kwenye chuo hicho mamia ya watu walimpokea Yesu. Haleluya.
Every time I hear him speak,
Kila mara ninapomsikia akizungumza,
this is what he says.
mara nyingi anapenda kusema hivi kwamba Mungu anajibu maombi.
God is answering prayer.
And then he tells a story what God's doing.
Na anakuwa akisimulia nini Mungu anachokifanya.
Amen.
Amen.
And when he speaks in churches, this is what he does.
Na kila anaposimama kuzungumza au kufundisha au kuhubiri kanisani, hayo ndio anayoyafanya.
He looks at the pastor.
Yeye huwa anamwangalia mchungaji, anamuuliza, hivi wewe unaomba masaa mawili kwa siku?
Do you pray 2 hours a day? And does everybody on your staff pray 2 hours a day?
Je, katika watu wote wanaokuzunguka wasaidizi wako kuna anayeomba masaa mawili kwa siku?
He found out the victory.
Yeye anaona kwamba katika maombi hayo kuna ushindi.
God answers prayer.
Mungu anajibu maombi. Amen.
I had only been saved a few years. Way back when I was first saved.
Huko nyuma kabisa nilipokuwa ndo kwanza nimeokoka, yani ni mwokovu mpya.
God put a man, and he brought this man who traveled the world and taught on prayer. God brought him to our church.
Mungu alimleta mtumishi mmoja wa Mungu. Yeye alikuwa ametembea nchi nyingi sana, ni mhudumu wa kimataifa, akamleta kanisani kwetu.
And at the end of his, and he taught all week long, like an hour every night and then both Sundays.
Na yeye alipewa kwa wiki nzima alipewa angalau at least kila siku saa moja ya kuzungumza, lakini wakati wote akiwepo hapo ibada zote za Jumapili alihubiri yeye.
And at the end of the conference, this is what he said.
Sasa mwisho wa hilo kongamano alituambia maneno haya.
He gave you a piece of paper,
Alitupa kila mmoja kipande cha karatasi,
and on that paper is a place where you could check off.
na kwenye kile kipande cha karatasi kuna mahali ambapo ulitakiwa wewe uweke alama.
And he challenged everybody to pray 1 hour a day.
Na akajaribu kumweka kama changamoto kwa kila mmoja kwamba ajaribu kuomba at least, yani kwa uchache saa moja kwa kila siku.
Now keep in mind,
Sasa sikiliza, zingatia hili.
I'd only been saved not too long before that.
Wakati huo nilikuwa ndo kwanza nimeokoka, yani sijawa na muda mrefu kwenye wokovu.
And he quoted that verse from Jesus when Jesus was speaking to his disciples right before the cross.
Sasa na akawa anasoma andiko moja ambalo Yesu alikuwa anazungumza na wanafunzi wake muda mfupi kabla ya kwenda msalabani.
Jesus said, could you not watch with me 1 hour?
Akasema, jamani, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja?
And he challenged us to commit to an hour a day in prayer.
Yaani hapa ni kama alikuwa anajaribu kuwapa changamoto kwamba angalau wajaribu, wakipungua sana wawe hata na saa moja ya maombi.
And so I was always, as a young man, I'm always up for a challenge.
Sasa mimi kama mwokovu mpya kijana, ukiniambia kuomba saa moja, kiukweli nilikuwa naona ni changamoto kubwa hiyo.
And so I checked that box.
Kwa hiyo mimi nilikuwa tunafanya ndio, yaani kwa kile kitu nasema hey.
And so the next morning, I'm praying.
Sasa asubuhi iliyofuatia nikawa ninaomba,
Okay, I'm going to pray an hour.
ngoja nione, nijitahidi niombe angalau lisali moja.
And I prayed over everybody.
Nikawa ninaomba kabisa zaidi mpaka nikajikuta wengine wote wameishia katikati, mimi naendelea.
Everybody I could think of.
Na wengine wote walikuwa wamefika mwisho, wameishiwa maneno, mimi naendelea.
Every situation I could think of.
Nikawa naombea kila hali, kila ninachokifikiria mimi naombea. Nikikumbuka marafiki zangu naomba. Yaani kila kinachokuja akilini nakiombea hicho hicho.
And I looked at my watch.
Wakati mwingine naangalia tu kwenye saa, bado dakika 5.
It was 5 minutes.
Nakuta nimeshaomba, naomba. Lakini wakati mwingine kama muda hauendi.
And so I realized I had a lot to learn.
Kwa hiyo nikajikuta bado nina mambo mengi ya kujifunza.
I didn't know how to pray an hour a day.
Kiukweli kumbe nilikuwa sijajua kuomba.
And it was many, many months
Lakini ilipita miezi mingi mingi kiasi fulani
before I learned to pray.
kabla sijajifunza namna ya kuomba vizuri.
Out of all the things God did in my life over the years,
Sasa nikiangalia mambo yote ambayo Mungu ameyatenda maishani mwangu kwa miaka yote kadhaa hii,
I look back at that moment
huwa ninarudi kwenye kipindi kile
when God changed something in my life
wakati Mungu alibadilisha baadhi ya mambo maishani mwangu ambayo yalisababisha kubadilisha maisha yangu yote yaliyosalia.
that has changed all the rest of my life. I learned to meet with God.
Na ninatamani nikajifunza kukutana na Mungu.
Daniel chapter 6, verse 10.
Danieli sura ile ya 6 mstari wa 10.
Daniel was told if anybody prayed to the Lord,
Danieli alikuwa ameambiwa kwamba kila mtu atakayemuomba Mungu,
they'd be thrown into the lion's den.
yaani kila mtu atakayemwabudu Mungu atatupwa katika tundu la simba.
In Daniel chapter 6, verse 10,
Na katika Danieli sura ya 6 mstari wa 10
it says, Daniel went up to his house,
na inasema Danieli akaenda chumbani kwake.
threw the windows open,
Wakati huo dirisha za upande wa mashariki zimekaa wazi akielekea Jerusalem.
prayed toward the temple,
Akawa anamuomba Mungu
just like he did 3 times every day.
kama alivyokuwa akifanya kila siku mara tatu.
What do you see in Daniel's life?
Nini kinachoonekana katika maisha ya Danieli?
Nothing kept him from his time of prayer.
Hakuna kilichomzuia yeye kutenga muda wa maombi.
No matter the threats,
Haijalishi vitisho vilivyokuwepo.
no matter what was going on, Daniel prayed.
Bila kujali ni kitu gani alichokuwa anakipitia, bado Danieli aliomba.
Psalm 55:17.
Zaburi 55 mstari wa 17. Zaburi 55 mstari wa 17.
The psalmist prayed 3 times a day.
Anasema mwandishi wa Zaburi Daudi aliomba mara tatu kwa siku.
Psalm 119, verse 164.
Zaburi ya 119 mstari wa 164.
The psalmist praised God 7 times every day.
Mwandishi wa Zaburi anasema alimtukuza Mungu mara 7 kwa kila siku.
Prayer takes passion,
Maombi yanahitaji msukumo, lakini pia maombi yanachukua muda.
and prayer takes time. Here's another quote.
Sikiliza hapa kipo kipengele kingine.
If you have failed in prayer,
Iwapo umeshindwa katika maombi,
you have failed in everything.
yaani wewe umeshindwa kwa kila kitu, pole.
Luke chapter 6, verse 12.
Luka ile sura ya 6 mstari wa 12.
Jesus set the example for us.
Yesu anatupa mfano.
Jesus would often steal away to pray.
Yesu alikuwa akijitenga kwenda mahali na kuomba huko.
In this passage, he goes and he prays all night long.
Na Biblia inasema kwa mstari huu kwamba alikuwa akienda huko na kuomba usiku kucha.
In prayer, it's more important what you hear
Na maombi ni muhimu hasa kwa kile unachokisikia
than what you say.
kuliko kile unachokisema.
Spend time.
Tenga muda,
Be quiet before the Lord.
tulia mbele za Bwana,
Learn to communicate with Him.
jifunze kuwasiliana naye.
It'll do more through your life than anything else.
Atafanya mambo makubwa maishani mwako mpaka utashangaa.
Let me give you a little something here.
Ngoja nikupe mfano kidogo hapa.
I'm going to use this to be, so you're praying.
Natumia mfano wa michoro hii. Kwa mfano huko kwenye maombi.
I'm going to let this circle represent when God speaks to you in prayer.
Duara ile au mchoro huu wa kwanza unawakilisha pale ambapo Mungu anazungumza na wewe kwa njia ya maombi.
Maybe He gives you a promise He's going to do something.
Labda anakupa ahadi fulani kwamba yeye kuna kitu atakutendea.
Sometimes when God gives you a promise, it may happen right away.
Na kuna wakati Mungu anakupa ahadi na baada ya muda mfupi tu inakamilika.
It may be next week.
Lakini anaweza kukupa ahadi ikakamilika baada ya wiki moja,
It may be months away.
akakupa ahadi ikakamilika baada ya mwezi.
Or maybe like Abraham, 20-something years before he had a son.
Na wakati mwingine anaweza akakuahidi leo ikawa ni ahadi utakayoipata baada ya miaka, kama Ibrahimu aliahidiwa mtoto lakini alikuja kupata baada ya miaka mingi.
But the question is, what do you do when God gives you a promise
Lakini swali ni kwamba unafanya nini mara Mungu akupapo ahadi na haitokei papo kwa hapo?
and it doesn't happen right away? What is the bridge that connects the promise to the answer?
Ni daraja gani linalokuwepo linalounga kipindi cha ahadi kufikia kipindi cha utimilifu wa ahadi?
It's prayer.
Ni maombi.
When God gives you a promise,
Mungu anapokupa ahadi,
you just keep going back to God.
wewe unaendelea kumrudia yeye.
And until you see the promise.
Kwa kadri unavyozidi kumrudia, unaunganishwa na daraja la nini?
I mean the answer.
La maombi, hadi siku unapofikia nini? Majibu.
And I've seen that over and over and over in my life.
Mimi ndicho nilichokuwa nimekuwa nikikiona maishani mwangu mara na mara na mara na mara.
When God gives you a promise,
Mungu anapokupa ahadi lazima ataitimiliza,
He's going to do it. But you got to stay after that promise.
lakini lazima wewe pia uisimamie ahadi hiyo. Haleluya.
Here's a quote from Billy Graham.
Sikiliza, huu hapa ni wito kutoka kwa Billy Graham.
It has to do with evangelism.
Yeye alikuwa ni mhubiri, mwinjilisti mkubwa sana.
I've heard him say this more than once.
Mara nyingi nimemsikia, si mara moja mara mbili, nimemsikia akisema maneno haya.
He said there's three things you must know in evangelism.
Mambo matatu unayotakiwa kuyajua katika uinjilisti.
He says there's three things you must do.
Yapo mambo matatu unatakiwa kuyafanya katika uinjilisti.
Number one is this.
Moja ni hili,
And he would go on and on.
na aliendelea na tena na tena, wala hakuwa na hofu kuzungumza haya.
He would say, you must do this.
Anasema wewe lazima ufanye hivi.
You cannot fail in this area.
Yaani ukifanya hivi huwezi kushindwa kamwe.
You must do this.
Lazima ufanye hivi.
You must pray.
Lazima uombe.
And then he says there's a second thing you must do.
Jambo la pili unatakiwa kulifanya
And he says if you're going to do evangelism,
kama unakwenda kufanya uinjilisti,
if you're going to see the lost saved,
utaenda kuwaona waliopotea wakiokolewa,
you must do this second thing.
lakini lazima ufanye jambo hili la pili.
And he would just keep go on and on and say, you must do this second thing.
Naendelea kufanya hivi na hivi na hivyo na kuendelea tena, fanya jambo hili la pili.
He said, you must pray.
Lazima uombe. Uombe. La kwanza omba, la pili omba.
And then he would get to the third thing.
Na jambo la tatu anasema,
And he would introduce it just like the others.
na alikuwa anaendelea kuliwekea utangulizi kama hayo mengine.
You must also do this.
Lazima ufanye hili.
You must get this right.
Lazima ulifanye hili kwa usahihi.
You cannot fail in this area.
Yaani ukifanya hili huwezi kushindwa kabisa.
And he would go on and on.
Na aliendelea kusema hivyo na kuhimiza hivyo.
He said, you must pray.
Anasema tena, jambo la tatu, lazima uombe.
You want to see people saved, you need to pray.
Anasema ukitaka kuona watu wanaokoka lazima uombe.
I'm standing here because somebody prayed.
Unajua mimi leo nipo hapa ninasimama kwa sababu yupo mtu aliniombea.
Some of you in this room, maybe all of you in this room are here because people pray for you.
Inawezekana kila mmoja wenu hapa au wote mlioko hapa mpo hapa kwa sababu yupo mtu mmoja aliwaombea.
There's no way to get people from the bind to be bound by Satan to be radically saved.
Unajua hakuna njia nyingine ambayo inaweza ikatumiwa kumtoa mtu kifungoni na kumfanya kuwa huru,
It's prayer, it's prayer, it's prayer.
bali ni maombi, maombi, maombi. Amen. Billy Graham, nadhani wengi mnafahamu historia yake. Ndio huyo aliwahi kupendekezwa kuwa rais wa Marekani, akasema mimi kwangu kuhubiri injili ni zaidi ya kuwa rais. Amen.
Several years ago,
Miaka kadhaa iliyopita
there was this group of us, and we would go out from our church on Sunday afternoon and sharing the gospel.
tulikuwa na kundi hilo kanisani kwetu ambalo tulikuwa na utamaduni huo wa kila Jumapili jioni baada ya ibada tunaenda mitaani kwenda tunashuhudia au tunahubiri injili.
And this one particular day, the Spirit of God just fell on us as we were sharing the gospel.
Sasa siku hii ya kipekee ilitokea, yani Roho wa Mungu akajidhihirisha kwetu tulipokuwa tukiendelea kushuhudia.
And this was a rough part of town. I mean, these were not people that would be easily reached with the gospel.
Unajua, na hii ilikuwa ni tukio ambalo lilitutia nguvu kwa sababu kuna makundi mengine ya watu ambayo kwa kawaida haikuwa rahisi kufikiwa na injili.
And there was a group of young people, probably in their 20s, and God just set them on them and saved them.
Na kuna kundi kabisa tulikutana nalo, kundi kubwa la vijana rika ambao walikuwa si chini ya 20.
Mungu alikutana nao na akawaokoa.
After it, one young man was just sitting on the ground holding his head, and he couldn't move because God had touched him.
Na mmoja wao, ya kijana mmoja tu mkubwa mkubwa, yeye aliweka mikono kichwani akashikilia kabisa, akashuka mpaka chini akakaa, akawa hawezi kabisa kusimama, hawezi kufanya chochote kwa sababu nguvu za Mungu zilikuwa zimemshikilia pale.
And there was a number of young children that prayed to receive Jesus also.
Lakini pia palikuwa na idadi kadhaa ya watoto, idadi fulani ya watoto pia ilikuwepo ambao nao pia walikuwa tayari kupokea wokovu siku hiyo.
So we were headed back to church to kind of share what God did that day.
Na baada ya hapo tulirudi kanisani sasa ili kuanza kushirikishana au kutoa shuhuda ya kile ambacho Mungu alifanya siku hiyo.
And I was feeling pretty good.
Na mimi bila shaka nilijisikia vizuri.
I was thinking, man, look what God did through my life.
Kwa hiyo nikawa ninawaambia, mmeona mambo ambayo Mungu amefanya kunipitia mimi.
I got to church,
Nikarudi kanisani,
and there was this young lady.
alikuwepo na mama mmoja,
She comes out of one of the back rooms,
yeye akawa amekuja kupitia chumba cha nyuma.
and her eyes were all swollen up from crying.
Lakini ukimwangalia macho alikuwa amevimba kwa kulia.
And there's tears running down her face.
Wakati huo machozi yani yanatiririka mpaka kifua kimeloa na machozi.
And this is what she said.
Huyu mama akasema maneno haya.
She said, tell me what God did today.
Akasema, hebu niambie Mungu amefanya nini leo?
God told me to pray for y'all.
Anasema Mungu ameniambia nikuombee.
It wasn't me that reached those people.
Kumbe sio mimi niliwafikia wale watu.
It was God answering her prayers.
Ni Mungu alikuwa anajibu maombi yake.
Amen.
Haleluya.
There is a move. I talked to y'all yesterday about revival.
Nilizungumza nanyi jana juu ya uamsho.
And the beginning of the revival is starting in the United States.
Mwanzoni ulipoanza uamsho kule Marekani,
And I love some of these stories that are coming from some of the churches where God is starting to work.
napenda sana wakati mwingine baadhi ya simulizi zinazosimuliwa na baadhi ya makanisa yakishuhudia nini kilichotokea Mungu alivyoanza kufanya kazi na makanisa ya Marekani.
And this is what we're watching God do.
Na haya ndiyo tuliokuwa tukiyaona Mungu akiyatenda.
There's the importance of preaching the Word of God,
Kuna umuhimu mkubwa katika kulihubiri neno la Mungu,
but God is putting on the pastors
lakini Mungu alikuwa akiweka na kupandikiza ndani ya wachungaji
to emphasize the prayer meeting just as much as teaching the Word of God.
kwamba wazungumzie sana mikutano ya maombi kuliko hata kuhubiri neno.
They're not taken away from the teaching of the Word,
Si kwamba waende kinyume na neno la Mungu,
but they're encouraging the people to come together and pray.
lakini kuwatia watu moyo na kuwahimiza wakusanyike na kuomba.
And we're watching God just do some amazing things.
Na yo watu walishuhudia Mungu akitenda mambo makuu sana.
One man in the state where we are,
Mtu mmoja katika jimbo lile tunakoishi,
God spoke to him about emphasizing and bringing the people together for prayer.
Mungu alizungumza naye juu ya kuhimiza watu wakusanyike pamoja kwa ajili ya maombi.
In the first meeting, only about 20% of the people came.
Na kwa mkutano wa kwanza tu karibia 20% ya watu waliokuwa wamekuja walimpokea Yesu.
And in the next meeting, he would say, no, we need everybody. We need everyone here. We've got to pray.
Lakini baadaye alipotangaza kwamba watu wakusanyike waombe, kwenye ule mkusanyiko wa kwanza walikuja watu 20. Si ndio? Akasema hapana, hawa hawatoshi. 20 tu hapana. Mkutano uliofuatia akaendelea kuhimiza, wakaongezeka zaidi.
And he kept just doing that week after week.
Lakini yeye aliendelea tu, wakiongezeka, anasema bado haijatosha, waongezeke tena. Anaendelea kuhimiza tu, wanakuja 50, bado anaendelea kuhimiza. Kwa hiyo kadri walivyokuwa wakizidi kuendelea wiki baada ya wiki, ndivyo idadi ya watu wanaokuja kusanyika kwa ajili ya maombi ilizidi kuongezeka. Ilizidi kuongezeka. Ilizidi kuongezeka. Huko ndo mimi nataka nisikie.
And now over 90% of the people are meeting together for prayer.
Mwisho wa siku ilifika mahali sasa karibia 90% ya watu walikuwa wanakuja kukusanyika kwa ajili ya maombi.
They're seeing people that didn't have jobs, now they have jobs.
Unaona? Hapo kati watu ni kama hawakuwa na shughuli ya kufanya. Sasa wana shughuli ya kufanya.
They're watching people healed.
Waliona watu wakiponywa.
They're watching people saved. Over 500 people have been saved at this church.
Waliona watu wakiokolewa katika kanisa hilo, waliokoka watu si chini ya 500.
And as we mentioned yesterday at the beginning, God dealt with sin in their lives.
Kwa hiyo walipokuwa kusanyika kwenye mikusanyiko ya kwanza kwanza, Mungu alikuwa akiwafunulia watu dhambi zao, dhambi zilizomo maishani mwao.
The pastor said it was amazing to him
Mchungaji mwenyewe anashangaa, anasema kwake yeye ilikuwa ni mshangao mkubwa, hakutegemea.
because nobody was speaking on confessing sin.
Kwa sababu hakuna aliyekuwa anamwambia mtu tubu, tubu, una dhambi, una dhambi hii.
But God showed up.
Lakini Mungu alipojitukuza mahali hapo, kila mtu alielewa ni dhambi gani alionayo na alianza kutubu mwenyewe.
And people would stand up in public and confess sins.
Unajua, ulikuwa unakuta mtu anasimama, yani hadharani anatubu kabisa na anakiri mimi ni hivi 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 hivi. Wazi wazi.
And as God cleansed the church,
Na Mungu alipolitakasa kanisa, Mungu alikuja kwa nguvu zote.
God came in power. Amen.
Amen.
Let's look at Matthew chapter 6.
Hebu tuende katika Mathayo ile sura ya 6.
Matthew chapter 6.
Mathayo ile sura ya 6.
This is an outline I use every time I pray.
Huu ndio mtiririko ambao mimi ninautumia mara kila ninapokuwa naomba.
And again, I think most of you know this.
Naamini sala ya Bwana wote tunaifahamu.
And you may be using it yourself.
Na inawezekana hata wewe unaitumia.
But I think there's so much to this, it's so important.
Nadhani katika hili yapo mambo muhimu ya kuzingatia.
If I could get somebody to read.
Kama mmoja anaweza kanisomea kwa sauti ya juu.
Matthew chapter 6, verse 7 and 8.
Hebu tuende Mathayo ile sura ya 6, soma mstari wa 7 na wa 8. Mmoja anaweza kutusomea kwa sauti kubwa.
Mathayo sura 6 mstari wa 7 na wa 8.
Ndio.
Neno la Baba linasema hivi: nanyi mkiwa katika kusali, msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamwomba.
Amen.
Do not use meaningless repetition.
Anasema usirudie rudie, usirudie rudie, usipayuke payuke.
Remember what I said at the beginning? Prayer, true prayer takes passion and it takes time.
Unakumbuka nilichosema mwanzoni ni kwamba maombi ya kweli kwanza yana ule mwito ndani, halafu yanachukua muda.
When you're repeating the same thing over and over,
Unapokuwa unarudia tu maneno yale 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 yale, unaona ule msukumo unashuka.
that passion goes out. Call out to God with all your heart.
Hebu jikabidhi kwa Mungu kwa moyo wako wote.
I missed one verse there. Could you read verse 6 also?
Lakini nimekosa mstari mmoja. Hebu rudi, anza ule wa 6, soma na ule wa 6 pia. Mstari wa 6.
Mstari wa 6 unasema hivi: bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi.
Ndio.
And as I mentioned at the beginning, a lot of what I'm teaching on today is your personal prayer life.
Nimeizungumza hiyo mwanzo na naendelea kusisitiza, moja ya mambo ambayo ninayazingatia ni kwamba lazima uombe ukiwa na msukumo wa ndani.
Jesus said, go into the inner room
Hapa Yesu anawaambia, anasema nenda katika chumba chako, chumba chako, funga milango yote,
and close the door. And your Father who sees in secret
na Baba yako ayaonaye sirini atakujazi.
will reward you. I mentioned the man who taught me on prayer years ago, who challenged me to pray an hour a day.
Nilikwambia mfano wa mtu mmoja ambaye huko miaka iliyopita alinipa changamoto hiyo kwamba niombe lisali moja.
This is what he said.
Unajua aliniambia nini? Alisema hivi.
It's not who you close out. It's not who you lock out of the room.
Yaani hii hapa haihusiani na nani umemziwia huko nje asiingie ndani.
It's who you lock in.
Ila ni nani unayemfungia humu ndani ulimokaa.
You and God.
Si ndio? Wewe na Mungu.
Amen.
Yaani katika chumba hicho haimuhusu nani amebaki huko nje, ila hapo anayehusika ni wewe, unamfungia nani humo ndani. Yaani humo ndani upo wewe na nani? Ina maana unajisikia kana kwamba humo ndani nilimojifungia nimo mimi na nani? Na Mungu.
Verse 9.
Hebu soma mstari wa 9.
Unasema hivi: basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje.
Salini hivi.
The prayer that Jesus instructs them to pray
Maombi ambayo Yesu anatuelekeza sisi tuombe
starts with praise.
yanaanza na sifa.
What did the psalmist say?
Anasema nini?
I will enter his gates with thanksgiving
Nitakushukuru kila wakati,
and his courts with praise.
na nyumbani mwako siku zote nitasifu.
I believe there's a definite pattern here.
Hapa ninajaribu kuona sehemu hizi tofauti tofauti za maombi.
Always start out with praise.
Mara zote anza kwa kusifu.
So many times we're so busy we try to skip over the praise.
Unajua wakati mwingine tunakuwa na mambo mengi ya kufanya, tunataka tufikishe muda, tunaacha kipindi cha kusifu.
And yet the praise may be the most important part of your prayer.
Lakini inawezekana kusifu tu kwenyewe kukawa ni sehemu kubwa sana ya maombi yako.
Praise is where you're going into God's presence.
Unajua maombi ndiyo njia ambayo inakusogeza wewe karibu na Mungu.
Praise is where you leave off what's going on in your mind, controlling your mind, and you come into God's presence.
Maombi ndiyo mahali ambapo wewe unayatoa yale yaliyomo akilini mwako na kuyaleta kwenye uwepo wa Mungu.
And we enter his courts with praise and thanksgiving.
Kwa hiyo tunaingia nyuani mwake kwa kusifu.
I mentioned the older man who taught me how to pray years ago.
Nilizungumzia juu ya huyo mtu wa Mungu aliyenifundisha kuomba miaka kadhaa iliyopita.
And he challenged me, well, he challenged the whole group to do this.
Na yeye alileta kama changamoto kwa kundi zima akisema, hebu fanyeni haya.
One day, one day,
Siku moja, siku moja,
praise God
msifu Mungu siku nzima
all day long, and your prayers will never be the same again.
na maombi yenu hayatokuwa kama yalivyokuwa. Amen.
You'll learn to praise God.
Unajifunza kumsifu Mungu.
And I found that to be true.
Na mwisho wa siku nikajikuta hiyo ni kweli.
You start out by praising God.
Anaanzia kwa kumsifu Mungu.
Our Father who art in heaven,
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
holy be thy name. Good. Verse 10.
Mstari wa 10.
Mapenzi yako yatimizwe.
Ufalme. Inaanza na mapenzi?
Mapenzi yako yatimizwe.
Inaanza na mapenzi?
Mstari wa 10.
Sawa.
Hapa duniani kama huko mbinguni.
Ufalme wako uje haupo.
Bado tunaendelea chini.
Iko tisa. Iko tisa hapo juu.
Mstari wa 9 tumeusoma hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje.
Ufalme wako uje, iko tisa juu.
Sawa sawa.
Yeah. Mstari wa 10 ndio ukasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Endelea. Ndio. Ndio.
You start out by praying that God's kingdom comes.
Anaanza kwa kusema lazima uambie ufalme wako Mungu uje.
Again, this is a very important pattern going on here.
Na hii ni sehemu nyingine muhimu katika mtiririko wako wa maombi.
Jesus is teaching, don't start out with your needs and your desires.
Yesu anawafundisha kwamba anawaambia watakapoomba wasiache kuonyesha Mungu kwamba wanahitaji mapenzi yake anayotaka yeye na makusudi yake.
We start out by praying that God's kingdom comes,
Anaanza kwa kusema ufalme wa Mungu uje.
where he rules and he reigns, where he is in charge.
Ufalme wake uje maana yake ni kwamba wanamwambia Mungu, wewe ndio uje uwe kiongozi, wewe ndio uwe mtoa amri, wewe ndio msimamizi, na mapenzi yako yaweze kutimizwa hapa duniani kama yanavyofanyika huko mbinguni.
And your will be done on this earth just like it is in heaven. What did Jesus promise earlier?
Nini Yesu alivyoahidi huko mwanzo?
You remember this promise.
Mnakumbuka? Aliahidi nini?
Seek ye first the kingdom of God
Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa.
and all in his righteousness, and all these things will be added to you. You seek God's kingdom first.
Amen. Kwa hiyo unaona ufalme wa Mungu,
You do God's business first,
yani majukumu ya Mungu na shughuli za Mungu kwanza.
and he'll take care of your business.
Then wewe ukifanya ya Mungu kwanza, yeye Mungu atafanya ya kwako.
Now, I've seen that over and over.
Mimi nimeona hivyo mara kadhaa kabisa, na ninaweza nikashuhudia asubuhi mpaka jioni.
Amen.
Amen.
And now we go to our needs.
Sasa tunaenda sasa kumpelekea mahitaji yetu.
Give us this day our daily bread.
Tumeshamsifu, tumemtukuza, tumehitaji uwepo wake. Sasa tunamuelekezea mahitaji yetu. Tupe leo chakula chetu.
God
Wengine wanasema tupe leo riziki yetu. Wengine wanasema tupe leo mkate wetu wa kila siku. Ni tafsiri.
has challenged me with that verse over the years.
Unajua Mungu amekuwa akinipa changamoto ya mstari huu miaka nenda miaka rudi,
Am I praying for a whole bunch of stuff?
kwamba naweza nikaombea vitu vingi mtiririko,
Or am I praying for, give me this day my daily bread?
au niombe tu Mungu, hebu nipe mkate wangu wa leo.
I have learned this over the years.
Nimekuwa nikijifunza haya miaka nenda miaka rudi.
If I just pray for one day at a time for my needs,
Kama nitaombea tu mahitaji yangu ya siku kwa siku,
I can focus much better on God and His work and His kingdom.
ninaweza nikaelekeza sana uso wangu kwenye kusudi la Mungu na ufalme wake.
Have you ever done that?
Je, na wewe umefanya hivyo?
Prayed for more than what you need.
Kuombea zaidi ya yale unayohitaji.
Probably all of us have done that at times.
Labda inawezekana mwingine wenu mmefanya hivyo mara zote.
Jesus is teaching us, pray for what we need.
Yesu anatufundisha tuombee mahitaji yetu au tuombe kwa ajili ya mahitaji yetu.
Verse 12.
Mstari wa 12,
And forgive us our debts,
tusamehe deni zetu
as we have also forgiven our debtors.
kama sisi nasi tuwasameheavyo walio deni zetu. Japo kwenye tunasema tusamehe makosa yetu, si ndio? Kama sisi nasi tuwasamehevyo wanaotukosea.
We'll talk a little bit more about this later.
Nadhani huko baadaye tutazungumzia yako mapana zaidi.
Jesus says, forgive others.
Yesu anasema wasamehe wengine.
Jesus says to pray to God that He would forgive us
Yesu anasema tumuombe Mungu atusamehe sisi makosa yetu
exactly the way we forgive others.
kama vile sisi nasi tunavyowasamehe wao au wale wanaotukosea.
Just to make sure we don't miss this.
Natamani tuwe na, yani tuhakikishe hili hatulikosi.
He says it again
Anairudia tena
in verse 14 and 15.
katika mstari wa 14 na 15.
Could I get somebody to read verse 14 and 15?
Hebu tusomee tena hapo mstari wa 14 na 15. Tuko kwa ajili ya kusamehe, kwa ajili ya kusamehewa.
14 na 16 nasema hivi: kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi.
Tuwasamehe watu makosa yao. Amen.
Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu.
Amen.
This is so important, Jesus says it twice.
Unajua jambo hili linaonekana ni la muhimu kwa sababu hata Yesu analirudia mara mbili.
Why do we forgive?
Kwa nini tunasamehe?
Because we've been forgiven.
Kwa sababu sisi wenyewe tumesamehewa.
And because we're forgiven, we're supposed to forgive others.
Kwa sababu tumesamehewa, tunatakiwa pia kuwasamehe wengine.
Amen?
Amen.
That may be one of the hardest things you ever do.
Inawezekana hilo likawa ni jambo mojawapo kati ya mambo muhimu ambayo unatakiwa kuyafanya.
Amen?
Amen, amen.
That's not easy to do.
Wakati mwingine inakuwa sio rahisi kutegemea nini kimetendeka,
God's told you to do it.
lakini Mungu anasema fanya hivyo, samehe.
God's told me to do it.
Mungu ananiambia mimi nisamehe.
Verse 13.
Hebu tuelewe mstari wa 13.
Could somebody read?
Moja somea hapo mstari wa 13.
13 wasema, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina.
Jesus says to pray this way.
Yesu anasema tuombe kwa jinsi hii.
Do not allow us to be led into temptation.
Usiache hadi usituache kujaribiwa au kuingia kwenye majaribu.
It's talking about when we fail in sin.
Badala yake hata pale tunapo tusije tukaingia majaribuni tukakutenda dhambi.
When we are fail in sin,
Pale tunapotokea tumeanguka dhambini,
it affects our prayer.
Itayumbisha maombi yetu,
It affects our family.
inayumbisha familia zetu, inayumbisha huduma zetu,
It affects our ministry. It affects God's name.
na hata jina la Mungu linachafuka, inawagusa na wengine kabisa.
And it affects many others. Pray that we won't fall into temptation.
Omba usianguke katika majaribu.
Take this very seriously.
Hebu lishike hili kwa kumaanisha.
I'll talk a little bit more about it later.
Baadaye nitalizungumzia kwa kumaanisha kwa mapana zaidi.
We as God's leaders
Sisi kama viongozi wa Mungu,
cannot fall into temptation.
wakati mwingine tunaweza kuangukia kwenye majaribu,
It'll take away from our ministry,
na hii inaweza ikatuondoa kwenye huduma zetu, inaweza ikatutoa nje ya ufalme wa Mungu na kulishusha jina la Mungu,
take away from God's kingdom, bring God's name down. It may put a stop to whatever He wants to do through our life.
na ikasababisha kusimamisha mengi yale ambayo ulikuwa umekusudia kuyafanya maishani mwako.
Deliver us from evil.
Utuokoe na yule mwovu.
Think of Job's life.
Angalia maisha ya Ayubu.
You remember Job had a hedge of protection around him.
Kumbuka Ayubu alikuwa na ulinzi mkubwa wa Mungu umemzunguka.
And when you're asking that, deliver us from evil,
Na unapomwambia Mungu naomba uniokoe,
you're asking God to keep that hedge around you.
ina maana unamwambia Mungu akuzungushie ukuta wa ulinzi.
Satan could not touch Job
Ili unajua shetani hakuwa na uwezo wa kumgusa Ayubu
until the day he took that hedge away.
mpaka siku Mungu aliruhusu akautoa ule ulinzi.
Pray, you not deliver us from evil.
Omba usituache kuangukia katika majaribu.
And then it ends with praise.
Na wakati tunaendelea kusifu,
For thine is the kingdom and the power and the glory forever and ever.
ni kwa sababu ufalme ni wako, nguvu na utukufu milele hata milele.
You started with praise.
Anza kwa kusifu,
Start with God and praying for His kingdom and His work.
anza kwa kuambia Mungu atende kupitia ufalme wake na ufalme wake uonekane.
Then we pray for our things.
Sasa tunaenda na mahitaji yetu.
Then we ask, we're to forgive the way God has forgiven us.
Baada ya hapo tunamwambia e Bwana, hebu turehemu, maana na sisi tuko tayari kuwasamehe wengine,
That we would not be led into temptation.
ili kwamba ukipia utulinde na usituache kuingia katika vishawishi au katika majaribu, ili utukomboe na makusudi ya ule mwovu.
And deliver us from evil. And it ends with praise.
Na hapo unarudi tena kumsifu, unasema nini?
And there's that focus on God.
Unarudisha tena kumtazamo kwa Mungu.
And I know that's a simple outline of prayer.
Yaani huu ni mtiririko mwepesi sana ambao Yesu aliwapa wanafunzi wake.
But the more I've used that outline over the years,
Na kwa hiyo kwa kadiri unavyozidi kutumia, kama mimi nimetumia mtiririko huu miaka nenda miaka rudi,
I understand the wisdom and the insight Jesus had when he gave that outline.
hapo ndipo ninagundua hekima iliyokuwemo ndani ya Yesu alipokuwa anawaelekeza wanafunzi wake waombe kwa mtiririko huu.
Because on my own I would forget some of those things. Jesus is saying, get these things in your prayer.
Kwa sababu labda mimi ningekuwa ninaomba tu mimi kwa kuomba kwangu ningekuwa ninasahau hata mtiririko na pangiliaje.
And
Lakini Yesu alipojua hivyo akatupa mtiririko huu ili tuwe tunausoma na kukumbuka.
I'm not saying that there's not more things and other things to pray for.
Kwa hiyo sio ukasema sijui niombee nini, sina mambo mengine ya kuombea, mtiririko tayari upo.
But these are some of your top ones.
Yaani haya ndiyo mambo ambayo ni ya msingi ambayo yanaingia kwenye maombi yako.
It would be good to go back to this prayer often.
Kwa hiyo ni vema ukawa unarudi kwenye mtiririko huo katika maombi yako tena na tena.
Amen. I have a little bit more to teach on prayer.
Bado nina vipengele vingi na mada nyingi za kufundisha juu ya Somo la maombi.
I'm going to give you a little break,
Lakini ngoja niwape mapumziko kidogo,
and then we're going to come back and just continue a little bit more on prayer.
na baada ya hapo tutarudi ili tuje tuendelee kidogo tu kwenye.